Fahamu ya kwamba tunacheza na mpinzani bora, hivyo mechi dhidi ya wao lazima iwe bora, lazima iwe ngumu. Lakini yote kwa yote, ubora wa wachezaji wetu ndio ambao umepelekea hii leo kuondoka na ushindi wa goli moja. Hii ndo Simba ambayo itakufunga kivyo vyote vile. Utabana, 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 lakini utaachia chombo inaingia, nyama anaondoka na alama tatu. Sisi wala hatuna mashaka, tutaendelea mpaka tutimize malengo yetu.
Yameonekana maneno nje ya uwanja kwamba kunaonekana kama kuna nibebe nibebe hivi.
Swali lako la kijinga, uliza swali jingine.
Pengine semaji, tuzungumzie tuzo ya mchezaji bora. Na juzi ulizungumza hilo.
Ya tunafurahi kwa sababu tumeendelea kuwa na mwelekeo mzuri. Mechi ya nne tumetwaa tuzo ya mchezaji bora. Mechi ya kwanza Shemalon, mechi ya pili Ahoua, mechi ya tatu Kamara, mechi ya nne anachukua Debora Fernandes Mavambo. Na jana niliwaambia tunakoelekea tuzo nitapewa hata mimi kwa sababu Simba kwa sababu Simba Sports Club ina wachezaji wazuri, na jana nilielezea kwamba Simba hii ni kama buffet la kitajiri. Mwalimu anachagua tu leo aanze na nani. Leo unaona mwalimu anaanza na Kelvin Kijili, mwalimu anaanza na Mukwala, baadaye anafanya mabadiliko, anaingia Valentin Nouma na timu inakuwa katika ubora wake ule ule. Hii yote ni ishara ya kwamba Simba Sports Club tunao wachezaji bora kwenye kila idara, na ndio maana unaona kila mechi tunapata tuzo ya mchezaji bora. Hii haiji kwa bahati mbaya, hii inakuja kwa sababu
Semaji la kafu una habari ongea.
mbwa anafurahia ushindi, no?
Leo ushindi hadi mbwa.
Mbwa ni wetu huyo. Anafurahia ushindi dogi.
Atulie semaji uongee.
Kwa hiyo hii ni ishara ya kwamba tuna wachezaji bora ambao kila mechi wanaonesha ubora wao na wanapewa tuzo ya mchezaji bora.
Baba, ushindi upo.
Sisi kwetu kama Simba Sports Club hilo ni jambo la kujivunia sana. Lakini kama haitoshi, mechi ya leo tumemaliza mechi ya leo kwa kupata vitu vyote vinne vya umuhimu. Cha kwanza tumepata ushindi wa alama tatu. Cha pili tumemaliza mechi bila kuruhusu bao kufungwa. Cha tatu tumeondoka na tuzo ya mchezaji bora. Cha nne mashabiki wetu wamekuja kwa wingi uwanjani. Kwa mambo haya yote manne yanatupa faraja sisi kama Simba Sports. Na mimi ni waahidi wana Simba, nikiwa nimesimama katikati ya Tanzania, ya kwamba Simba yao msimu huu itaendelea kuwapa raha.
Baya ukweli. Semaji la kafu pia leo mmepata ushindi mwembamba.
Unanong'ona, toa sauti.
Wanazungumza mitandaoni na nyinyi leo pia mmepata ushindi mwembamba.
Kwenye ligi usitegemee kila mechi utapata ushindi mkubwa. Hakunaga ligi ya hivyo. Kuna mechi utampata mtu utamzabua za kutosha 4. Kuna mechi mtu utajisahau atafanya makosa mengi utamzabua 2. Kuna mechi utacheza ngoma itakuwa ngumu kweli kweli, utapata ushindi mmoja, na mshukuru Mwenyezi Mungu. Hauwezi hata uwe na timu bora kiasi gani, kila mechi ukapata mabao manne, mabao mangapi, haiwezekani. Kuna mechi inakuwa ngumu kama mechi hii ya leo, lakini hawa ni Dodoma Jiji, ni timu ya watoto wa mjini. Tazama benchi lao la ufundi, tazama wachezaji wao, usitegemee mechi ingekuwa nyepesi hata kidogo. Lakini kama haitoshi, ukiachilia mbali ushindi mdogo ambao tumeupata, tumefanya makosa mengi sana, hasa kwenye eneo la kumalizia. Kama wachezaji wetu wangekuwa clinical enough, mechi ya leo tulikuwa tunaondoka na ushindi mnene sana. Rudia chansi za kipindi cha kwanza ambazo alikosa Fernandes Mavambo. Rudia nafasi ambayo Jean Shal, nani Ateba aliwafinya mabeki wa Dodoma Jiji, wakapitiza kama anaenda kulima alizeti, alafu akapiga kipa kadaka. Kuna chance nyingine hapa kwa pasi ya Kijiri kama sikosei, ile alipiga ikapaa. Kumbuka ile nafasi ya wazi ambayo Jean Charles Ahoua amewafinya, amewafinya, amewakamua, amewakamua.
Anataka kuwakaanga tu, kuna mtu akaja akapitia ile mali. Kwa hiyo kama tungekuwa clinical enough hii leo tungeondoka na ushindi wa mabao mengi zaidi. Kwa nini tumekosa nafasi hizo na sisi ni timu bora? Kwa sababu pressure ilikuwa kubwa sana. Mechi leo ilikuwa na pressure kubwa mno, ndio maana tumepata ushindi mwembamba, na sisi kama Simba Sports Club we are very happy and proud. Bana, umechoka au umefanyaje? Wapishe watu, wapishe watu. Betri mzima. Wapishe watu wakae. Wapishe watu wakae.
Hujazoea hivi vitu.
Unakuja na betri baa mbili.
Na kwa mashine ya kuongea.
Itazimika bana, taa hizo usichezeshe kama kutuko disco. Weka taa za sawa, mimi nionekane bana. Naonekana vizuri hapo eh?
Uko vizuri, uko vizuri.
Sionekane mweusi kama Diego.
Uko vizuri.
Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa, ndio maana unaona timu imefanya makosa mengi. Lakini yote kwa yote kwenye mechi ngumu kama hizi ndizo ambazo mnaonesha klasi yenu, na hii ndio ile Simba ya tutakufunga kivyo vyote vile. Simba Sports Club ndio maana ya ubaya ubwela.
Msemaji wa Dodoma Jiji anasema mmefunga.
Yusta, hujauliza muda mrefu. Mevaa miwani kama anachomelea nani? Wedding. Swali lako.
Sawa, nauliza. Moses amesema kwamba ushindi wa leo mmeshinda, lakini ilikuwa ni makosa ya kibinadamu.
Ya nani sasa? Na mpira huu ulikuwa unachezwa na binadamu au nywele zetu mliona majini?
Ya kibinadamu ya Dodoma, yani makosa ya kibinadamu.
Si mechi ya binadamu. Sasa unataka makosa akafanya nani? Kuna malaika mle? Ni binadamu wamecheza, makosa yamefanyika, na sisi tumefanya makosa ya kibinadamu, vinginevyo tulikuwa tunamgonga bao nyingi kweli kweli. Kwa hiyo yuko sawa, ni makosa ya kibinadamu kwa sababu ni mechi ya binadamu. Ingekuwa ni majini, ingekuwa ni makosa ya majini. Swali
Zanzibar ulisema ya kwamba baada ya ushindi ule ambao mlipata dhidi
sasa na enjoy interview. Let's go, let's go, let's go.
baada dhidi sawa, basi nisikiliza. Baada ya ushindi ule ambao mlipata na Azam ulisema ya kwamba Simba bado inajitafuta. Je, ushindi wa leo finyu ambao umepata mbele ya Dodoma inadhihirisha kauli yako?
Nadhani mpaka tutakapofika mechi ya 15 ndio tunaweza kubadilisha kauli kwamba walau Simba na sio kama ninasema hivi kwa minajili ya kujitetea, hapana. Ndio ukweli wa 100%. Timu yetu bado sana, na hili nalizungumza ili wana Simba wakae kwenye comfort zone kwamba Simba hii inatengenezwa. Unaona kikosi chetu ukiachilia mbali kuwa ni wachezaji wageni, lakini bado ni wachezaji wadogo mno ambao wanahitaji game time ya kuendelea kuzoea. Sasa sio jambo la siku mbili siku tatu. Kadri mechi tunavyocheza unafanya makosa mapya na unarekebisha makosa yako ambayo umeyafanya. Na kama mmegundua vizuri, mechi ya leo pamoja na kwamba ndio mechi tuliopata ushindi kidogo, lakini ndio mechi ambayo tumecheza mpira mzuri kuliko michezo yote mitatu iliyopita. Kilichotofautisha mechi hii na mechi nyingine nalizungumza ili mashabiki wasiweke matumaini makubwa.